Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi Junior hapa kwenda kuzungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Stellenbosch ambao umetamatika ndani ya uwanja wa Amani Complex. Tayari mnyama Simba ameweza kutanguliza mguu mmoja kwenye fainali kwa kupata goli 1-0 dhidi ya Stellenbosch, lakini maumivu yamewapata wana Simba dakika ya jioni baada ya Jean Charles Ahoua kumaliza kazi lakini kushindwa kupachika bao la ushindi kwa maana la pili katika mchezo huu. Bwana Mnandi Junior, mambo vipi?
Safi, habari kaka.
Ongeleni kwa mchezo.
Tunamshukuru Mungu, tunachoshukuru kwamba wachezaji wetu wengi wametoka salama, akiwemo Karabo Chabongo ambaye amepata injury, ametoka kwa injury, lakini binafsi wote waliokuwepo wameendelea kupambana vizuri, na mimi sina shaka kwenye mchezo unaofuata. Wana Simba, tusikate tamaa, matokeo ya goli moja sio kwamba matokeo mabaya, tulitarajia kupata magoli 4 mpaka 5, lakini mechi haikuwa hivyo, mechi imebadilika, imekuwa ngumu, na kama mnavyojua tuna vita kubwa ya kimashindano hapo. Kwa hiyo binafsi msishangae kuona matokeo haya, hii ni semi final. Semi final za jana zote Champions League hakuna alopata matokeo ya ushindi, ngoma ilikuwa pacha, suluhu ya bila kufungana. Lakini sisi leo ndio watu wa kwanza tumetanguliza mguu mmoja mbele tukipata matokeo ya goli 1-0. Kikubwa wachezaji wetu wajue wana deni kubwa na wana Simba wakapambane kule South Africa tukapata matokeo tena South Africa, kwa sababu timu nimeiona timu ya kawaida ambayo tuna uwezo nayo kuibalance hapa na hata kule kwao. Kwa hiyo mimi naamini matokeo tuliyopata hapa tusiboteke, tukapambane, kwa sababu matokeo ya goli moja sio mengi. Kwa hiyo binafsi tukapambane tukapata matokeo mengine kule South Africa.
Kuna uwezekano wa Simba kuiona inaingia fainali kwa ushindi huo goli 1-0?
Finali wanaingia Simba. Kikubwa ni kujiamini, sisi wote wana Simba tupambane kufocus katika mchezo wa marudiano, maana matokeo tuliyotarajia ilikuwa sivyo hivi, maana tulitarajia kupata goli 3 na kuendelea, lakini tumepata goli moja, lakini si haba. Ushindi ni ushindi, kikubwa twende kupambana, tukaruhusu tusifungwe kule tukapate matokeo moja kwa moja. Na ikishindwa kupata matokeo basi tupate sare tuweze kufuzu moja kwa moja.
Kiujumla mchezo umeuonaje na nyinyi Simba mlishindwaje kupachika mabao mengi zaidi katika mchezo huu?
Mchezo ulikuwa kiushindani na wao uliona moja kwa moja game plan yao, wamekuja wamepaki basi. Binafsi walianza kufunguka dakika za mwanzoni, lakini wakakaa wakahamasishana kaona hii sio poa, hii tutaruhusu goli nyingi. Kweli wakaamua kurudi mchezoni, wakaamua kucheza mpira kwa kupaki basi, lakini dakika za jioni tukaja tukapata goli moja, lakini so far tumekuja kipindi cha pili pia tumecheza mpira, lakini binafsi na wao wamebadilika, wamecheza vizuri mpira kipindi cha pili kuliko cha kwanza, lakini hatukuweza kuscore goli lingine. Pamoja tumekosa nafasi moja adimu sana ya Jean Charles Ahoua dakika za jioni. Mimi kikubwa niseme kwamba matokeo haya ndio yalipangwa siku ya leo.
Matokeo ndo
Ndio yamepangwa siku ya leo. Tunaweza tukamlaumu Jean Charles Ahoua, lakini haya matokeo ndio yamepangwa siku ya leo, tupate matokeo ya goli 1-0.
tulizungumzia goli ambalo limefungwa katika kipindi cha kwanza dakika za jioni kabisa kabla ya half time. Ile ni goli halali ama sio halali? Maana kulikuwa na utata kidogo mpaka refa akaenda kuangalia kwenye VAR.
Goli ni halali, lingekuwa sio halali maana yake lisingeweka wakati, na ndio maana umeona mwenyewe kaenda kuhakikisha. Aliambiwa na wenzake kule lakini hakukubali. Kaenda kuhakikisha mwenyewe, kadhibitisha kwamba ni goli halali, ameweka kati. Na maana Jean Charles Ahoua leo alikuwa anaondoka na goli 2. Wao angeweka na ile alikuwa anaondoka na goli la pili, lakini binafsi ndio hivyo, umakini ulikuwa sio mkubwa kivile pale eneo la mwisho dakika zile, lakini niamini tu kwamba ndio matokeo ambayo yamepangwa. Mimi binafsi niamini hilo kwenye mpira wa miguu.
Mnandi Junior ameonekana hauna furaha kama ambavyo tumekuzoea siku nyingine kwenye michezo mingine ambayo Simba inashinda katika michuano hii ya kombe la shirikisho. Kulikoni bwana Mnandi Junior?
Fulani nayo, lakini sio ya hivyo, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu hii ni home and away. Ukipigwa out, tushai kushinda dhidi ya Orlando goli 1 hapa, lakini tukaenda kule wakapata goli 1, tukaenda kwenye matuta wakatuondoa. Kwa hiyo binafsi mimi naamini goli moja sio goli, lakini kwenye hatua hii ya nusu finali tunapambana kwenda kuona kwamba nini kitaenda kutokea kule South Africa, kwa sababu hata waliocheza jana pia hakuna aloweka mpira kambani ukaweka kati. Mipira yote iliyowekwa kambani ni offside. Kwa hiyo unaona kwa sababu mechi za jana zote zilikuwa suluhu na Champions League. Iweje sisi tumepata matokeo tusifurahi? Sisi tunafurahi, tumepata matokeo nyumbani, tumeshinda. Kwa hiyo naamini tunatakiwa twende kule tukalinde matokeo yetu kwanza tuliyopata nyumbani, lakini pia tuweze kwenda kumiliki mpira tukafunge goli lingine, kwa sababu hao wanawezekana.
Wanawezekana?
Wanawezekana vizuri kuwafunga nyumbani kwao. Yaani wanawezekana vizuri, kikubwa kuja kujiamini na kwenda kupambana.
Kwa mnaweza mkawafunga nje ndani?
Inawezekana kabisa kuwafunga home and away. Ni wachezaji wa kawaida sana, wanajua wenyewe wanacheza kile wanaogopa zaidi Simba Sports. Kwa hiyo inaonekana ni timu ambayo inawezekana kufungika nyumbani kwao. Naamini pale South Africa tunapokwenda pale Durban ni nyumbani. Watanzania wapo kama wote. Acha ambao watasafiri kwenda Durban, lakini bado wapo pale Watanzania kibao sana wanaishi pale Durban. Kwa hiyo mimi nina uhakika makubwa Simba anavuka kwenda finali, sina shaka.
Simba anavuka.
Anavuka vizuri, yani usiwe na wasiwasi, Simba anavuka kwenda finali.
Unawaambia nini mashabiki ambao wamekata tamaa kutokana na ushindi huu mwembamba kabisa wa goli 1-0?
Wasikate tamaa, haya ni mashindano makubwa. Ukishasikia semi final haina magoli mengi mengi, goli 8, goli 10. Tunazungumza tu kama mashabiki kutokana na mchezo jinsi gani utakavyoenda kuwa, lakini mechi ilivyokuwa kila mtu kaiona. Jamaa wamepambana na hiyo umeona wamefungwa goli moja. Wametoka kumtoa Zamalek na wakishinda goli moja ile ile kwa bila kule Cairo Misri. Sasa leo wanafungwa wao goli lile ambao wamempiga Zamalek. Unaona kabisa kwamba sisi tumepambana na kujisi kuanza kupata matokeo nyumbani. Kwa hiyo wana Simba wasikate tamaa kwa matokeo haya. Tupambane, tuendelee kufocus kwa ajili ya mchezo wa pili. Hii haijaisha. Ndio kwanza dakika 90 za kwanza, tuna dakika 90 za pili tarehe 27. Kwa hiyo tupambane kuipambania timu yetu katika mchezo unaofuata.
Bwana, tuzungumzie kiwango cha Elie Mpanzu. Hii leo tumemwona akifanya kama ambavyo anayafanya. Alichukua mpira akakokota, watu wakashindwa kumaliza ndani ya box. Kwa maana anamzungumzia pale Leonel Ateba alishindwa kumalizia kazi. Kulikoni?
Elie Mpanzu nilishasema ni wifi ya nchi. Inapokuwepo sehemu wewe kikubwa tu andika neno ubaya ubwela, maisha yanaendelea. Kwa hiyo binafsi ameendelea kufanya kazi pale ambaye alikoishia kwenye mechi zilizopita. Elie Mpanzu ni mchezaji bora, ni mchezaji mkubwa na namuona kuwa mchezaji mkubwa zaidi siku za usoni. Kwa hiyo kikubwa kumuombea dua asipate injury, aendelee kupambana kuipambania timu ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi namuona kabisa yeye ndo atatubeba mgongoni mwake kutupeleka fainali. Sina shaka kwa sababu jinsi anavyokusanya kijiji. Yaani yeye binafsi anafanya kazi za wachezaji hata watano ndani ya klabu ya Simba. Sababu wachezaji wengi wanamfuata yeye, wengine wanakuwa wanapunguziwa majukumu. Kwa hiyo binafsi kumuombea dua kwamba kamaliza mchezo akiwa salama, lakini tumuombee dua Chamou Karaboue arudi haraka mchezoni, maana mabeki tuliokuwa nao permanent Che Malone Fondoh namuona ni majeraha, na yeye tena binafsi tukija kumkosa kwenye mchezo unaokuja inawezekana ikawa hasara kidogo. Kwa hiyo tumuombee dua apone kwa haraka ili mradi alikave arudi kwenye mchezo unaofuata.
Nini kifanyike kuhakikisha kwamba mnaenda kumaliza mchezo kule Afrika ya Kusini tarehe 27?
Kikubwa twende kucheza kwa nidhamu, tusiende pale kwa ajili ya kulinda goli letu tu. Twende pale tukacheze tukatafute goli kwanza. Alafu huku tukishapata goli tuje kulinda sasa matokeo. Lakini tusiende kwa ajili ya kulinda goli tu. Tukiamua kwenda kwa ajili ya kulinda goli tu inaweza katugharimu, ikatokea kama ilichotokea Al Masry. Wamekuja hapa kuzuia magoli yao yakarudi ndani ya dakika 10. Kwa hiyo naamini kocha Fadlu kashamaliza mechi ya mkondo wa kwanza wa semi final, anaelekea kwenye mechi ya pili. Naamini kuna kitu anaenda kukiongeza mazoezini kuelekea mchezo huo.
Nini kifanyike kwa wachezaji kukosa nafasi mara kadhaa wanatengeneza nafasi lakini kama wanakosea hivi kumaliza, kama Jean Charles ametengeneza nafasi mwenyewe kampiga chenga mpaka golikipa lakini anashindwa kupachika mpira nyavuni.
Ni umakini tu na mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ulivyo. Lazima ufanye makosa ndio uweze kupoteza mchezo. Kwa hiyo binafsi naamini nafasi ambayo kaikosa ni sehemu tu mchezaji atakuwa kuendelea kuongeza kujiamini kwenye mchezo unaofuata. Mimi naamini tutapata matokeo bila shaka.
Kocha afanye nini sasa kuelekea mchezo wa marudiano?
Cha kufanya yeye anarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, anaenda kuambia wachezaji wake vile ambavyo vimekosekana kwenye mchezo wa leo wakaviongeze kwenye mchezo unaofuata ili tuweze kupata matokeo mazuri zaidi tukiwa pale Durban, South Africa.
Bwana Chamao ameonekana kuumia hivi na kuondolewa kwenye mchezo. Labda nini kitakachopelekea kwenye mchezo wa raundi ya pili? Maana tayari beki mwingine tayari majeruhi na huyu tena majeruhi na nafasi yake ikachezwa na Yusuf Kagoma. Vipi wana Simba, mnalionaje hili jambo?
Binafsi tumesajili wachezaji wengi kwenye nafasi ile, kwa hiyo naamini hata kama atakosekana kwenye mchezo wa marudiano, pamoja sio malengo yetu, naamini atapangwa mwingine ataenda kuitumikia ndani ya klabu ya Simba, maisha yataendelea. Kwa kikubwa kama ipo ipo tu na kama haipo haipo, lakini mimi naamini huu ni msimu wa Simba kwenda fainali na kuchukua ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na shaka na matokeo ya leo, wajipange kwa ajili ya kuisupport timu yetu kwenye mchezo wa South Africa.
Wengi wanahofu kwamba ndo safari ya Simba bye bye, kwa sababu wanakumbuka kwenye mchezo wa raundi ya kwanza hatua ya robo finali mbele ya Orlando Pirates mlipata goli moja nyumbani, mkaenda kule mkacheza, lakini wao wakapata bao wakasawazisha, mkaenda kwenye penalty mkaondolewa. Vipi safari hii?
Huu ni mpira wa miguu, watambue kabisa binafsi. Hii sio robo finali, hii ni semi final. Ile ilikuwa robo finali, hii ni semi final kuelekea finali. Kwa hiyo ni approach yake ni tofauti. Kwa hiyo ile ni kipindi kile na Orlando au Stellenbosch ni timu mbili tofauti. Afu Orlando ni timu kubwa kuliko Stellenbosch. Na sisi tumewaona ni wachezaji wazuri, wanapambana, lakini bado Simba wana wachezaji wazuri zaidi kuliko Stellenbosch. Kwa hiyo mimi naamini tunaweza kwenda kupata matokeo.
Bana, Tuwatakie kila la heri kuelekea mchezo unaofuatia.
Haina shida, na mimi niwaambie wana Simba tuwe pamoja, tuendelee kufocus katika mchezo wa marudiano. Huu mchezo umeshapita, tufunike kombe.